Alphonse mume wangu, mimi na hamu na wewe. Hmm? Natamani kufanya mapenzi na wewe lakini hunipi nafasi hiyo. Ni kwa nini lakini mume wangu unanifanyia haya yote? Hmm? Alphonse, nina hisia na wewe. Naomba unisaidie. Nimezidiwa mume wangu, naomba unisaidie. Sijiwezi kabisa kwa saizi.
Utamaliza maneno yote, lakini siwezi kufanya unachokitaka. Siwezi kufanya mapenzi na wewe.
Nahitaji unisaidie mume wangu, sijiwezi. Sina sehemu nyingine ya kwenda kutoa haja zangu. Wewe ndio mume wangu, wewe ndio wa kunisaidia. Nakuomba Alphonse, kama kuna tatizo lolote lililotokea, labda hebu tuyamalize basi. Umenipa hukumu kubwa mno, siwezi adhabu hii Alphonse. Saidia mume wangu, nimezidiwa, sijiwezi Alphonse. Sina mwanaume mwingine zaidi yako wewe. Nihurumie mume wangu, nihurumie, naumia. Nitosheleze basi mume wangu. Alphonse, nisaidie mume wangu, nimezidiwa.
Kwa kukusaidia tu, kama umezidiwa na hisia, mtafute mbuzi au ng'ombe uyatimize haja zako. Sitaki usumbufu mimi.
Alphonse, leo sikuachi, haki ya Mungu tena.
Unaniacha niache.
Sikuachi mume wangu. Nisaidie hata dakika kidogo tu. Nimezidiwa mume wangu mimi.
Toka. Toka kona, toka. Toka hapo. Nitakupiga keru mwenyewe. Mtu mimi jioni. Au mimi.
Toa mkono wako wewe. Hala. Wewe si nimeshakwambia sihitaji kufanya mapenzi na wewe. Eh? Na ndo maana nikatoka chumbani nikakukimbia nikaja hapa. Sitaki kufanya mapenzi na wewe. Sitaki usumbufu. Wewe umesema nilichokwambia? Nimekwambia hivi, sitaki kufanya mapenzi na wewe. Na ndo maana nimekukimbia ndani, nimekuja kukaa hapa mwenyewe, sitaki. Kwa nini unanifuatafuata? Kwa nini unanisumbua, unataka kunikera? Unataka roho yangu au? Unataka roho yangu? Sina kuuliza wewe. Usinisumbue mama yangu. Yaani ukinisumbua nitakuja nikupige hapa bure. Umeelewa bwana? Alafu nyinyi wanawake sasa hivi Dar es Salaam mpoje? Yaani mnakuwa ni mabogazi wajinga. Alafu cha ajabu mkiwa katika mapenzi, mkiwa na wanaume waliowaoa au maawala, mnashindwa kuwaandaa. Badala yake mnataka eti wanaume ndio wawaandae nyinyi ambao mna shida za mapenzi pia. Wawashawishi katika mahusiano. Kweli? Yaani mkiwa katika mapenzi, mkiwa faragha mpaka nyinyi mwanzo. Eh? Utekenywe, ushikwe shikwe, umalize ufanye hivi ndio uingie katika hisia. Kwa nini mnashindwa kuanza nyinyi? Yaani mimi nitumie muda wangu, nitumie nguvu zangu nikushawishi wewe wakati shida ni yako wewe. Yaani katika 100% Tanzania, kama kuna wanawake wanaoandaa wanaume katika mapenzi, basi wanne tu. Eh. Yaani unaweza kukuta wewe na mwanamke wako unampenda kabisa, anakuja kwako kukutembelea, ukianza kumgusa hivi kidogo ushaanza na wewe. Umeanza nini? Sasa umepata nini pale? Umepata kuimba kwaya? Kuimba kaswida? Eh? Au umepata mambo gani? Mama yangu usinikere. Usinikere kabisa na usinitibue. Sasa hivi nishaamka na akili zangu za usiku, ushanitibua. Nimekimbia kitandani mwe. Hakuna mtu anaweza kukimbia katika mapenzi, lakini mimi nimekimbia. Yaani mule ndani mimi nimekuona kama shetani ujue. Umenikumbusha mbali sana. Umenikumbusha mbali sana. Mpaka mimi nafikia maamuzi ya kuwa na wewe, nilikupenda mwenyewe. Lakini wewe katika hii nyumba ulitakiwa ujiongeze, kuwa kama mwanamke ambaye tayari ameolewa. Ujiandae na kuolewa na kuwa mke. Sisi wanaume tunajiriski maisha yetu kwa sababu yenu nyinyi. Inawezekana si hatuwajui, tunawachukua, tunapowachukua, tunawaleta ndani, tunawaamini na tunaishi na nyinyi kwa sababu tumewapenda. Lakini baadaye mnajisahau. Alafu Mungu alivyokuwa ajabu nyinyi wanawake, mkiwa katika maandalizi ya kuolewa mnafundishwa vitu vingi sana. Cha kwanza, mnaweza mkafanyia send off nyinyi, mara kitchen party.
Kabla ya hapo pengine mkafundwa nyinyi, mkapewa maelekezo mengi, bwana, ndoa iko hivi, nenda hivi, usifanye hivi, mpende mumeo, si mumeo hivi, si mchukulie kanga, si mtege hivi kidogo, akifanya hivi, si mlegeze hivi, vitu vingi mnaelekezwa. Lakini mkitoka huko mkiingia katika nyumba kwa wame zenu, aisee, nyinyi ni mabogas, mshasahau. Unakuja sasa hizi unanisumbua mimi ndani huko, mimi ndo nikuanze wewe, nina shida mimi. Nimekwambia nina shida ya mapenzi. Eh? Na ndio maana nyinyi mnaibiwa wanaume zenu. Wewe kwa staili hiyo mimi utanishawishi wewe. Si niona bora kabisa niende nikadange huko, niende Buguruni nikachukue wanawake Kimboka, niende.
Mume wangu usiseme hivyo.
Toa mkono. Toa mkono. Unielewe? Sitaki usumbufu wa mapenzi. Unaelewa? Sitaki usumbufu.
Mapenzi.
Kama una shida zako kazimalizie chooni. Sawa? Unaelewa? Kazimalizie chooni. Toka. Toka hapa. Toka. Toka. Unaletea mimi mambo ya mahaba? Eh? Unaleta mahaba hapa? Yaani unaniuzi unaletea mahaba?